Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Natumaini mmeshiriki katika misa takatifu, mmehubiriwa, mmepokea Ekaristi, na tunaomba Mungu aendelee tu kusimama na kila mmoja wetu. Tuendelee kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumtukuza Mungu kila wakati, kwa kusali, kushiriki katika misa takatifu na kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza. Tutasoma sura ni ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8 na pia tukasome mstari wa 19 hadi 20. Kulikuwa na mtu mmoja mjini Rama katika nchi ya milima ya Efraimu aitwaye Elkana wa kabila la Efraimu. Yeye alikuwa mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, wa mwana wa Tohu, mwana wa Sufu. Elkana alikuwa na wake wawili. Mmoja aliitwa Hana na wa pili Penina. Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Kila mwaka Elkana alisafiri kutoka Rama kwenda kuabudu na kumtambikia Mwenyezi Mungu wa majeshi kule Shilo. Huko watoto wawili wa kiume wa Eli, Hofni na Finehasi, walikuwa makuhani wa Mwenyezi Mungu. Kila wakati Elkana alipotoa dhabihu, alimpa mkewe Penina fungu moja la nyama ya tambiko na fungu moja moja kwa watoto wake wa kiume na wa kike. Lakini Elkana alimpa Hana fungu moja, ingawa alikuwa anampenda sana. Na Mwenyezi Mungu hakuwa amemjalia watoto. Lakini Penina, mchokozi wa Hana, daima alikuwa akimkasirisha vikali na kumuudhi Hana kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakumjalia watoto. Mambo haya yaliendelea mwaka baada ya mwaka. Kila mara Hana alipokwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, Penina alimkasirisha Hana hata ikawa Hana analia na kukataa kula chochote. Elkana mumewe kila mara alimuuliza, "Kwa nini unalia? Kwa nini hutaki kula? Kwa nini una huzuni moyoni mwako? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10 wa kiume?" Kesho yake asubuhi, Elkana na jamaa yake waliamka asubuhi na mapema, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu walirudi nyumbani Rama. Elkana akamjua mkewe Hana na Mwenyezi Mungu akamkumbuka. Hivyo Hana akapata mimba akajifungua mtoto wa kiume. Hana akamwita mtoto huyo Samueli, Kwani alisema, nimemuomba kwa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena na wakaribisheni kwenye somo la Jumapili ya leo. Natumaini hili somo litatujenga, hili somo litatufungulia njia na kutuletea baraka nyingi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Silencing your mockers. Kunyamazisha wanaokudhihaki. Kunyamazisha wanaokudhihaki. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi watu wanatudhihaki katika maisha yetu. Wanaangalia mapungufu ambayo tuko nayo katika maisha, ndio wanatumia kutudhihaki katika maisha yetu ya kila siku. Wanatumia kutuudhi. Wanatumia kutunyanyasa katika maisha. Wanatuongelea vibaya. Wanatukejeli. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, sisi wote ambao tunasikiliza somo, tujue kwamba Mungu ametuumba kwa mfano wake. Tumeumbwa in the image and likeness of God. Na sio wewe tu peke yake umeumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu. Ni sisi wote tumeumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ametuumba na kuweka baraka nyingi katika mikononi mwetu na kutuweka jinsi mimi na wewe tulivyo. Lakini unapata mwanadamu anakudhihaki, anakuchekelea, anakuona wewe kana kwamba si kitu, hakuna chenye unaweza fanya, hakuna hatua utapiga. Wanaona maisha yako imefika mwisho. Sasa wanaamua kukutesa, wanaamua kukufanyia vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaamua kukufanyia vitu vibaya. Ningependa watu tujue hivi kwa sababu mimi na wewe ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Inamaanisha hivi, unaponidhihaki, unaponimock, unaponikejeli, unakejeli Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi na wewe na sisi wote ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwa kudhihaki watu, yule ambaye unamdhihaki ni kudhihaki kazi ya Mungu katika maisha ya yule ambaye unamumock. Kwa vile mimi na wewe na sisi wote ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Sasa mtu anapokudharau, anapokudhihaki, anadhihaki kazi ya Mungu, katika maisha yako, ambaye ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndio kaanzisha. Mungu ndio kaanzisha hiyo kazi. Na maisha ya kila mmoja wetu iko katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Maisha yako, maisha yangu, maisha yetu iko katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anajua tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Utanidhihaki leo, utanichekelea leo, Mungu atakushangaza kesho. Hautaamini. Hautaamini ile kazi ambayo Mungu atafanya katika mikono yangu, mikono yako, mikono yetu sisi wote. Acha Mungu aitwe Mungu. Tunawanyamazisha siku ya leo. Tunaenda kuwanyamazisha siku ya leo. Nyinyi ambao mnatudhihaki, mnatukejeli, mnatumoko kila wakati, Mungu anaenda kuwanyamazisha. Wewe ambaye unamoko watu, wewe ambaye unadhihaki watu, ujue kwamba wanaodhihaki watu mwisho wao unakuwa mbaya. Hauwezi ukadhihaki watu, hauwezi ukamoko kazi ya Mungu alafu ufikirie mwisho wako utakuwa vizuri. Hapana, hauwezi. Hauwezi ukadhihaki watu alafu ufikirie mwisho wako utakuwa mzuri. Hapana. Mockers, wale wa kudhihaki watu, mwisho wao unakuwa mbaya. Jiandae, jiandae. Ndio maana utasikia watu wakisema, Gai, achana na Mungu. Familia ya fulani ilikuanga haina kitu, hawana chakula, hawana masomo, hawana nyumba. Saizi yani unaweza fikiria sijui ni wapi, mpaka unajiuliza hapa ni pale ambapo nilikuwa napacheka au ni hapa ni kwingine. Mungu amekunyamazisha. Kwa hivyo wale wa kudhihaki watu mwisho wao huwa mbaya. Wale wa kudhihaki watu mwisho wao huwa mbaya. Hauwezi ukadharau Mungu, kwa sababu nimesema kwa kudhihaki au kudharau au kukejeli yule mtu, unakejeli kazi yake Mwenyezi Mungu, unakejeli yule ambaye alimuumba, na uwezi ukamkejeli Mungu, uwezi ukamdhihaki Mungu na ukafikiria mwisho wako utakuwa mzuri. Uwezi ukamkejeli Mungu, ukamdhihaki Mungu, ukafikiria mwisho wako utakuwa mzuri. La, mwisho wako hautakuwa mzuri. Mwisho wako hautakuwa mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wako hautakuwa mzuri.
Angalia hata katika neno lake Mwenyezi Mungu. Soma Biblia uone kama kuna mtu ambaye alibarikiwa baada ya kudhihaki, ya kukejeli kazi ya Mungu. Hakuna. Hakuna. Na hata wewe wanapokudhihaki, wanapokuchekelea, wanapokufanyia mabaya, usisikie vibaya. Mungu atakutetea. Mungu atakufungulia njia. Mungu atakutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Hata Kristo pale msalabani, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 27 kuanzia mstari wa 40. Wewe si ulijidai kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku 3? Sasa jiokoe mwenyewe. Kama wewe ni mwana wa Mungu, basi shuka msalabani. Hali kadhalika na makuhani wakuu pamoja na walimu wa sheria na wazee walimdhihaki wakisema, aliwaokoa wengine, lakini kujiokoa mwenyewe hawezi. Ati yeye ni mfalme wa Wayahudi, basi sasa na ashuke msalabani, nasi tutamwamini. Tumsifu Yesu Kristo. Hata Kristo walifanya nini? Walimdhihaki, walimumock hata Kristo. Kama wamemock Kristo ambaye ni Mungu, je, wewe watakuacha? Kama wamemock Kristo ambaye ni Mungu, je, wewe watakuacha? Hapana. Kwa watu ambao watu hawaogopi Kristo ambaye ni Mungu, wewe hawatakuacha, watakufanyia vitu vibaya. Watakudhulumu kwa njia moja nyingine, watakutukana, watakukejeli, watakudharau, watasema vile wewe sio kitu. Watasema vile wewe sio kitu. Lakini siku ya leo, Jumapili ya leo, tunawanyamazisha wote wanaotudhihaki. Lazima wanyamaze. Tunawanyamazisha na testimony. Tunawanyamazisha na nini? Na testimony. Kwamba Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kutenda jambo ambalo litafanya wabaki midomo wazi, watashangaa, je, ndio huyu? Tulifikiria haiwezekani, tulifikiria hata ipiga hatua, na wewe Mungu atakuwa amekupigisha hatua, umefika mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaotudhihaki, Wanaokudhihaki, wanaotumok wako kwenye shida kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ambaye wanadharau na kudhihaki uko katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Hawajui uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Hawajui uko katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Na huyu Mungu ambaye uko naye katika mahusiano mazuri ndio yule ambaye aliwaweka katika zile nafasi ambazo wanatumia kukudhihaki. Huyu Mungu ambaye aliweka katika hizo nafasi akawabariki mikono sijui nini na nini, wewe uko na mahusiano mazuri na yeye. Na kwa sababu ya huu mahusiano, hawa wanaokudhihaki wako kwenye shida kubwa sana. Huyu Mungu atawanyamazisha. Kwa hivyo watu wanapokudhihaki, watu wanapokufanyia vitu ambavyo sio mzuri, wanapokudharau na kukejeli na kukumock na kusema haufai chochote, wewe endeleza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Unapoendeleza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, huyu Mungu atatenda jambo kubwa nzuri katika maisha yako. Huyu Mungu atatenda kitu kikubwa kizuri katika maisha yako kitakachowafanya wanyamaze kimya. Kaa katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Ni yule ambaye alibariki wale ambao wanakudhihaki. Huyo ndio tunaenda kumwendea siku ya leo, na atawanyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Atawanyamazisha. Watu wanaweza kukuona kana kwamba wewe ni mjinga. Watakucheka, watakuignore, hawatazungumza na wewe, wataendelea na maisha yao wakifikiria wewe ni mjinga. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia maisha ya Noa. Noa, soma Mwanzo. Noa, Mungu alimwambia akatengeneze nini? Safina. Tengeneza safina. Watu walikuwa wanaangalia Noa ni kana kwamba Noa ni mjinga, hajui cha anafanya. Kumbe ni amri kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tengeneza safina. Hata Mungu akamwambia jinsi ya kutengeneza, vipimo zote akapeana, miti akasema itumike miti fulani fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaenda kuachilia mvua, anaenda kuachilia mvua ambayo itaangamiza ulimwengu mzima, lakini yeye na wale ambao watakuwa wameingia nao kwenye safina hawataangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 9 kuendelea, utapata story ya Noa. Sasa wakati Noa anatengeneza safina, hakuna hata dalili ya mvua. Hapo ndio watu wanaweza kutukana, wewe ni mjinga, unatengeneza nini? Akili yako iko vizuri? Hawajui kwamba uko na mahusiano na Mwenyezi Mungu na amekuambia ukafanya hivyo, na amekuambia katengeneze safina. Werevu wao utafika mwisho wakati mvua itaanza kunyesha, na wakumbuke Gai, Si tungejiunga na Noa ili tukaponee wapi? Ndani ya safina. Ili wakaponee ndani ya nini? Ya safina. Ila watafikia hapo wakati wameshafanya nini? Chelewa. Wakati wamechelewa. Wakati kushaharibika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Noa alionekana kama ni mjinga, lakini kumbe hawakujua ako na mahusiano mazuri na Mungu. Na Mungu kuna jambo kazi anafanya, watajua umuhimu wake baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo nimewaambia silencing your mockers, kuwanyamazisha wanaotudhihaki. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa kulikuwa na mtu mmoja mjini Rama katika nchi ya milima ya Efraimu aitwaye Elkana wa kabila la Efraimu. Kwa hivyo tunakutana kwa somo leo, tunakutana nani? Elkana. Yeye alikuwa mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, wa mwana wa Tohu, mwana wa Sufu. Elkana alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Ana na wa pili Penina. Inamaanisha Ana ndiye alikuwa mke wa nani? Wa kwanza. Alafu pia Elkana akawa na mke mwingine anaitwa nani? Penina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo neno lake Mwenyezi Mungu linatuletea wanawake wawili wa mtu mmoja. Ana mke wa kwanza, Penina mke wa nini? Wa pili. Penina alikuwa na watoto, lakini Ana hakuwa na watoto. Jamani, mshike hapa vizuri sana. Huyu mke wa pili alikuwa na watoto, lakini huyu wa kwanza hakuwa na nini? Na watoto. Jinsi ilivyo katika maisha yetu, huyu amebarikiwa na kitu fulani, huyu hajabarikiwa. Hasa hapo ndio dharau inakuja na kudhihakiwa, kwa sababu ya wewe umebarikiwa na mimi au na yule mwingine hajabarikiwa. Ndio watu wanaanza kuingiza madharau, dhihaka na kumock watu. Hapo ndio unaanza kuudhi watu wengine. Pengine uko na watoto na huyu mwingine hana. Uko na kazi, huyu mwingine hana. Uko na ndoa, huyu mwingine hana. Uko na promotion, uko kwenye uongozi, huyu mwingine hana. Hapo ndio dharau na kudhihaki watu wengine inaingilia. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunaambiwa katika neno lake Mwenyezi Mungu kwamba kila mwaka Elkana alisafiri kwenda Rama kuabudu na kumtambikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na Elikana alikuwa anaenda na familia yake yote. Yaani alikuwa anaenda na Ana na Penina na watoto wa Penina. Na huyu Penina ndio ako na ile roho ya kudhihaki, roho ya kudharau, roho ya kuchokoza, roho ya kumock. Hata kama anaenda kutoa sadaka na kuabudu na kutambika, bado hakuwa mtu mzuri katika moyo. Bado hakuwa mtu mzuri katika moyo wake. Tumsifu Yesu Kristo. Bado hakuwa mtu mzuri. Kuna watu wengi ambao tunaenda nao kanisani, tuna watu wengi wanashiriki katika maisha ya kanisa vizuri, lakini bado lugha yao, mienendo yao sio ya Kikristo. Kazi yao ni kukejeli watu, kazi yao ni kuwadhihaki watu, kumock watu, kuonyesha watu jinsi wao wamebarikiwa na wale wengine hawajabarikiwa. Kuonyesha watu jinsi wanaona wao wako vizuri na watu wengine hawana chochote. Kuonyesha watu jinsi wanaona wao wako sawa na watu wengine hawako sawa. Wako tayari kudhalalisha watu wengine. Oh, mi nimeoa, mi nimeoleka, mi niko na kazi, uko na nini? Tunaweza changia pesa nyingi kuliko wewe. Watafanya kila jambo kuonyesha kwamba yule mwingine hana. Hata ukisikiliza maongezi yao, wako na lugha ya kimadharau sana. Wako na lugha ya matusi nyingi. Ila hali wanasema wao ni Wakristo, wanaenda kuabudu, wanatoa sadaka, wanaenda kumtambikia Mungu, wanaenda kufanya nini, lakini moyo wao sio msafi. Ujue usafi wa moyo wa mtu unaonekania pale jinsi anavyohusiana na watu wengine, jinsi anavyoheshimu wenzake, anavyoheshimu image and likeness of God kwa ule mtu mwingine, jinsi anavyotambua kwamba hata kile kidogo ambacho niko nacho katika mikono na yule mwingine hana, kimetoka kwa Mungu na Mungu hajanipa kukitumia kuwadharau wengine. Mungu hajanipa kukitumia kuwadharau watu wengine au kuwatendea watu wengine maovu au kufanya watu wengine wajisikie kwamba Mungu aliwasahau. Hapana. Watu wafikirie, Mungu mimi pengine hakuna cha Mungu kunisahau.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kila mwaka Elikana alikuwa anaenda na familia yake yote kuabudu na kumtambikia Mwenyezi Mungu. Na Elikana alikuwa anagawa fungu lake, anampa Penina la kwake, anampa Ana la kwake, na watoto wanapata, ili nao wote wajifunze kutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hata wewe ambao unanisikiliza, jifunze kutoa. Funza watoto wako kuweza kumtolea nani? Mwenyezi Mungu. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, lakini Elikana alimpa Ana fungu moja, ingawa alikuwa anampenda sana na Mwenyezi Mungu hakuwa amemjalia watoto. Hata Ana alipokea fungu lake, na Elikana alimpenda sana, ingawaje Mungu hakuwa amewajalia nini? Watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Sio makosa ya Ana kutokuwa na watoto, sio kutaka kwake. Mungu mwenyewe anajua mbona. Lakini Penina, mchokozi wa Ana, daima alikuwa akimkasirisha vikali na kumuudhi Ana kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakumjalia watoto. Kwa hivyo Penina akaamua kumuudhi, kumkasirisha, kumdhihaki, kumchekelea, kumkejeli Ana kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuwa amemjalia nini? Watoto. Roho ya Penina tunaenda kuinyamazisha siku ya leo. Ni mara ngapi watu wamekuchekelea kwa sababu hujapata promotion, hauna nyumba, hauna ndoa, hauna mke, hauna mume, hauna kazi, hauna watoto, hauna sijui nini. Wanakuchekelea na kukejeli kwa kitu ambacho ni cha ukweli. Ni ukweli Hana hakuwa na watoto. Wanakutukana kila ambacho wanajua ni cha ukweli, mpaka unaangalia mahali pa kujificha hakuna. Mahali pa kupotelea hakuna. Kwa sababu hata kama ni kutukana, wanakutukana kitu cha ukweli. Hauna watoto, hauna mume, hauna kazi, hauna afya mzuri. Tunawatangazieni siku ya leo, muda wenyu umeisha, hamutaendelea kutudhihaki. Mtanyamaza. Amina. Wanaokudhihaki tunaenda kuwanyamazisha, lazima wanyamaze. Amina. Lazima wafanye nini? Wanyamaze. Tunaenda kuwanyamazisha na muujiza wake Mwenyezi Mungu. Tutawanyamazisha na muujiza wa nani?
Wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Penina, jiulize, uliza Penina, Penina, Ana amekukosea nini? Mbona umtukane? Mbona umdhihaki? Mbona umchekelee? Mbona umtusi? Inakufaidi nini kumtukana? Inakuongezea nini kumtusi? Inakuongezea nini? Tangu Penina na kuuliza, tangu anza kumtukana Ana, umejiongezea mtoto mwingine? La. Umelipwa? La. Achana na Ana, utapata kiboko kikubwa. Utaleta laana kwa watoto wako. Utaleta laana kwa uzao wako. Achana na Ana. Achana na Ana. Tumsifu Yesu Kristo. Na Penina wanaudhi sana. Neno la Mungu linasema mambo haya yaliendelea mwaka baada ya mwaka. Mambo gani? Ya kumtukana, ya kumchekelea, ya kumtusi, ya kumdhihaki nani? Ana. Mwaka baada ya mwaka. Tangu uanze kumtukana Ana, umelipwa? Tangu uanze kumtukana Ana, umefaidika? Tangu uanze kumtukana Ana, kuna certificate umepewa ya matusi? Hakuna jambo lolote ambalo limeongezeka katika maisha yako. Hakuna jambo lolote ambalo limeongezeka katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Ana aliendelea tu kuumia katika moyo wake. Kila mara Ana alipokwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, Penina alimkasirisha Hana, hata ikawa Hana analia na kukataa kula chochote. Naomba tujifunze kitu kimoja. Penina aliendelea kumkasirisha, kumdhihaki, kumtusi, kumtukana Ana, lakini Ana kila mwaka yeye aliendelea kwenda kanisani. Hakuacha kwenda kanisani. Alijua baraka zangu zitatoka wapi. Alitambua atakayeenda kumnyamazisha huyu Penina ni huyu Mungu. Kwa hivyo hii tabia, mtu akikutukana kitu kifanya nini ama nini, alafu unahama kanisani, unakataa kwenda kwenye jumuiya, sio tabia mzuri. Hata kama Mungu angekupigania, sasa atakupigania ukiwa wapi? Je, Mungu atakupigania ukiwa wapi? Rudi kanisani. Watu wamehama kanisa, wamehama jumuiya, wamehama vikundi za sala kwa sababu ya Penina. Penina, wewe haumwabudu Penina, wewe unamwabudu nani? Mungu. Kwa vile unamwabudu Mungu, hata Penina akikutukana, nenda kanisani. Usihame kwenye kanisa, nenda kanisani, pokea sakramenti za kanisa, wacha Penina aendelee kukutukana. Alafu jambo lingine, Ana aliendelea kwenda kanisani na alinyamaza, hakujibishana na Penina.
Penina akikutukana huna watoto, usianze kumtukana, tutaona watoto wako kama watapata kazi, tutaona kama watapata ndoa, tutaona kama watafanya nini. Achana na hiyo. Wewe nyamaza kimya, acha Mungu akupiganie. Hana hakufungua mdomo wake. Acha Mungu mwenyewe atakulipizia. Usitukanane huko, usichokozane, usimtusi, usimwambie chochote, wewe nyamaza, sali. Tumsifu Yesu Kristo. Hata Elikana akawa concerned, mke wangu nini mbaya? Achana na huyu. Ataongea, atafanya nini nini na nini, wewe mimi nakupenda, wewe ni mke wangu, endelea na maisha. Mungu ndiye anabariki watu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Ana akazidisha maombi, akazidisha kufanya nini? Kuomba. Na pia akaamua akaomba na nadhiri. Ukisoma hiyo Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11, tuanze mstari wa 10. Hana alikuwa na huzuni sana, na alipokuwa anamwomba Mwenyezi Mungu akawa analia kwa uchungu. Akaweka nadhiri akisema, E Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama tu utayaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote, wembe hautapita kichwani kamwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Ana ametambua, anajua anayebariki, anayefungua tumbo, anayepeana kazi, anayepeana ndoa, anayepeana watoto ni nani? Ni Mungu. Sasa ameamua kuzama katika maombi, kuzama katika sala, na siku ya leo anatufundisha kuomba na nadhiri. Anatufundisha kuomba na nini? Na nadhiri. Ambie Mungu, nifanyie hivi, nitafanya hivi. Watu wengine wanaweka nadhiri na hawaitekelezi. Naambie Mungu vizuri, nifungulie njia, ukinibariki hivi na mimi nitafanya hivi, na hatekelezi hata kitu kimoja. Hatekelezi. Kwa hivyo unaposema unataka kuomba na nadhiri, weka nadhiri yako, omba na itekeleze. Kuna watu wengi waliomba, Mungu ukinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza wote nitakutolea sadaka, hata shilingi moja hujaitoa. Nitatoa nusu yake, hujaitoa. Mungu ukinifanyia hivi, padri akiniombea na njia zifunguke, nitaleta hii shukrani. Hujaileta. Sio tu hujapata, ulipata. Mungu alitenda, lakini kutekeleza nadhiri hujaitekeleza. Tunafundishwa siku ya leo, unapoamua kuomba na nadhiri, tekeleza kulingana na hiyo nadhiri. Tumsifu Yesu Kristo. Tekeleza kulingana na hiyo nadhiri. Usiwe mkora. Usiwe nini? Mkora. Sasa Ana ametufunza mbinu ya kunyamazisha wakina Penina Mbinu ya kwanza, anza kuomba na kuomba na nadhiri. Kumbuka alikuwa anaenda kuomba kila mwaka kila mwaka, lakini saa hizi ameamua kuomba na nini? Na nadhiri. Jifunze kuomba na nini? Na nadhiri. Sasa Ana aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu. Hivi ndio neno la Mungu linasema mstari wa 12, kwa muda mrefu. Kuna mambo mengine si ya kuombea tu muda kidogo, omba kwa muda mrefu. Mpaka Eli alishtuka, alifikiria Ana amelewa. Naomba tusome mstari wa 15. Lakini Ana akamjibu, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye taabu mno. Mimi sijanywa divai wala kinywaji kikali, bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu yaliyomo rohoni mwangu. Kumbe yale ambayo umeweka katika rohoni mwako, mtolee nani? Mwenyezi Mungu. Yale machungu ambayo unapitia, mtolee nani? Mwenyezi Mungu. Tolee Mwenyezi Mungu. Fungua roho yako kwake Mwenyezi Mungu. Usipomfungulia Mungu roho yako, Penina atakumaliza. Roho ya Penina tuko nayo katika familia zetu, katika jamii, katika taasisi, katika huduma, mahali tunaishi, kwenye kampuni. Wakina Penina wako, kazi yao ni kutuchekelea na kutudhihaki. Usinidhanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa muda wote huu nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na taabu yangu. Sema yote kwa Mungu. Ndipo Eli akamwambia, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichomuomba. Hana akasema, naomba nami mtumishi wako nipate kibali mbele yako. Hana akaenda zake akala chakula na hakuwa na huzuni tena. Ujue unapofungua roho yako kwa Mwenyezi Mungu, unapoambia Mungu changamoto zako, unaporipoti wakina Penina kwa Mwenyezi Mungu, unatoka hapa na amani. Kwa sababu gani? Hakuna huzuni. Kwa sababu gani? Unajua kwamba Mungu atatenda, Mungu ataimarisha, Mungu atafungua njia. Penina anakuchekelea kwamba hauna mtoto, na wewe unamwendea kwa yule ambaye ana muumbaji. Enda kwenye muumbaji mwenyewe. Usijibishane na Penina. Penina sio kiwango chako. Hatambui kazi yake Mwenyezi Mungu, hata hajitambui. Ndio maana anakutukana, anafikiria ni Mungu. Penina hajitambui. Naomba tusome kuanzia ile mstari wa 19 tena sasa. Kesho yake asubuhi, Elikana na jamaa yake waliamuka asubuhi na mapema, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu walirudi nyumbani Rama. Elikana akamjua mkewe Hana na Mwenyezi Mungu akamkumbuka. Tumsifu Yesu Kristo. Tunanyamazisha wakina Penina namna gani? Kuomba neema ya kukumbukwa.
Mimi na wewe tunapoomba hiyo neema ya kukumbukwa, Mungu akikukumbuka anakujalia kile ambacho Penina alikuwa anakucheka hauna. Hicho ndio Mungu anakukumbuka nacho, na alafu saa hizo Penina kimya, hata ongea tena. Walikucheka hauna ndoa, ambie Mungu nikumbuke, akupe mume, akupe mke. Walikucheka hauna kazi, ambie Mungu nikumbuke. Ati umesoma na huna kazi, ambie Mungu, omba neema ya kukumbukwa upate kazi. Walikucheka, Penina alikucheka hauna nyumba, hauna makao, hauna mahali pa kuweka kichwa. Ambie Mungu nikumbuke. Mungu anapokukumbuka unanunua plot, unajenga, unaanza kuishi hapo. Amina. Unaanza kuishi hapo. Unaanza kuishi hapo. Mungu anapokukumbuka anabadilisha kila jambo. Mungu anapokukumbuka mambo haikui vile ilikuwa tena. Kwa hivyo wakina Penina tunawanyamazisha tunapoomba neema ya kukumbukwa na Mwenyezi Mungu. Tunapoomba neema ya kukumbukwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kukumbukwa na Mwenyezi Mungu. Neema ya kukumbukwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo Ana akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Alipokumbukwa na Mwenyezi Mungu akapata nini? Mimba. Ana alimwendea yule ambaye ni muumbaji. Alimwendea Mwenyezi Mungu. Naamini wakati Penina alianza kuona Ana ameanza kuvaa nguo za maternity, alishtuka na akanyamaza na akawa amenyamazishwa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kunyamazisha akina Penina. Akina Penina wanaotuudhi, akina Penina wanaotufuatilia, tunaenda kuwanyamazisha siku ya leo. Wataona nguo za Ana zimeanza kubadilika. Nini na huyu mama? Huyu mama ako na mimba gai. Na ukisikia mimba jua kinachofuata nini? Ni mtoto. Naomba lile tusi ambalo Penina alikuwa na kutukana, Mungu akalibadilishe, ukawe ukapate kile kitu. Kama alikuwa na kutukana mtoto, ukapate mtoto. Kama alikuwa na kutukana kazi, ukapate kazi. Kama alikuwa na kutukana afya, ukawe na afya mzuri. Kama alikuwa na kutukana una makao, ukapate makao. Kama alikuwa na kutukana kwamba hutaipata uongozi wowote, na Mungu akakuinue, ukawe kiongozi mkubwa. Ukawe kiongozi mkubwa.
Ukawe kiongozi mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ukawe kiongozi mkubwa. Kama Penina alikuwa anawachekelea kwamba kwenyu hamujaisoma, na Mungu akainua watu hapa wasome kabisa, wasome, wajenge, wajiendeleze kabisa katika maisha, wakawe watu wa umuhimu sana, wakawe watu wa utofauti kabisa katika jamii zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakawe hivyo. Sasa Ana amemnyamazisha nani? Penina. Tunawanyamazishaje tena hawa kina Penina? Nimesema kwa kusali, kwa kuomba neema ya kukumbukwa, kwa kumwendea yule ambaye anatoa baraka. Endea Mwenyezi Mungu. Usipoteze muda wako unatukanana na Ana, ati hata unamshtaki ati amenitusi, amefanya nini. We muache, tunaenda kumnyamazisha. Tunamnyamazisha namna gani? Kile ambacho alikutukana nacho mara nyingi akiendelei. Jiulize kwenye Biblia, watoto wa Penina wako wapi? Wametajwa wapi? Kwisha, hakuna. Mungu mwenyewe ananyamazisha tu kile ambacho alikuwa anakutukana nacho kinaishanga tu hivyo hivyo hivyo. Sasa wewe usipoteze wakati kujibishana na yeye, acha akae na ujinga wake. Endelea kusimama na sadaka yako, endelea kuingia kanisani na kusali. Utamnyamazisha nani? Penina. Usipoteze muda, hata wakikucheka, hata wakikudharau, hata wakikufanyia nini, usipoteze muda wako kujibishana na wao. Wao sio kiwango chako. Wewe umeshatambua kwamba kule kwa store kwa Mwenyezi Mungu huko ndio naenda. Mwendee Mwenyezi Mungu. Kimwendea Mungu naye atafanya mambo yako. Sasa jiulize, Penina alikuwa na ujinga mwingi. Mmeingia kanisani, badala ya kusali, badala ya kumlilia Mungu, kushukuru Mungu hata kwa watoto wako, umeanza kutukana huyu mwenye hana. Umeanza kumtukana Penina. Inakufaidi nini? Inakufaidi nini? Mwenzako anasali na wewe unaendelea kumtukana. Mwenzako anamlilia Mungu, wewe unaendelea kusema sijui vile hafai, vile hana chochote. Unapoteza muda wako. Usikatae kwenda kusali, endelea kusali. Tunaomba Mungu Jumapili ya leo. Ni wengi ambao wametutukana, wametukejeli, wameangalia mapungufu yetu, wameangalia kweli kile ambacho hatuna, ndio wametumia kututukana nacho, ambapo tunapoangalia katika maisha yetu tunaona ni kweli kile ambacho wametutusi hatuna. Mambo ambayo wameongea juu yetu ni ya ukweli. Mungu, tunakuja kwako, tunaomba ukatupe neema ya kuwanyamazisha wakina Penina wetu katika maisha yetu. Lazima wakina Penina wanyamazishwe. Na natangaza surprise miracle, muujiza mkubwa yake Mwenyezi Mungu ikatendeke katika maisha yetu, muujiza ambao utafanya wakina Penina wasiongee tena na hata wasisikike mahali pengine tena. Maana hii roho ya Penina tuko nayo katika jamii, tunaishi nayo kwenye kampuni zetu, kwenye taasisi zetu, kwenye huduma zetu. Watu wako na hii roho ya Penina, wanafikiria ni wao tu. Wanafikiria ni wao tu. Vile wametoka nyuma na wameona wamebarikiwa, vile wametoka nyuma, kwa sababu Ana ni mke wa kwanza, Penina wa pili. Wa pili ameanza kupata watoto. Sasa anaona huyu wa kwanza sijui anafikiria ni muti ama ni nini. Ameanza kumtukana, ameanza kumtusi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe neema ya Mungu Jumapili ya leo. Mungu azidi kutubariki, Mungu azidi kutuinua, na wakina Penina tunaenda kuwanyamazisha na muujiza ambao Mungu anaenda kutenda katika maisha yako, maisha yangu, maisha yetu sisi wote. Surprise miracle ya kusilence akina Penina. Hatutawaacha waendelee kuongea na kuropoka maneno. Lazima Penina wanyamazishwe, na tunaenda kuwanyamazisha vile nimesema, na muujiza kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Na Mungu ambaye ni Mungu, kile ambacho akina Penina walikutukana nacho, hicho ndio kile ambacho Mungu anaenda kukujalia. Na tujifunze kusali na nadhiri. Eka nadhiri yako unaposali nayo, ambia Mungu, nifungue hapa na mimi nitafanya hivi, na ufanye kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa Jumapili ya leo. Naanza kushukuru kwamba umetujalia neema na baraka nyingi kusherekea Jumapili ya leo. Kwa njia ya kipekee, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu, roho ya Penina imeinuka kati yetu. Wakina Penina wanatutusi, wanatuchokoza, wanatutukana, wanatufanyia na kutuambia vitu vibaya. Wanapoona mapungufu katika maisha yetu, hayo ndio wanatumia kututukana nayo. Hayo ndio wanatumia kututusi nayo. Mungu, kwenye Jumapili ya leo, naomba ukaachilie neema ya kuwanyamazisha wakina Penina katika maisha yetu. Wametutukana kuhusu ndoa, wametutukana kuhusu kazi, wametutukana kuhusu watoto, wametutukana kuhusu afya, wametutukana na kusema hata uongozi hatuwezi pata. Wametutukana tukejeli na kukejeli hata huduma ambazo tunafanya. Mungu, geuza hilo tusi liwe muujiza. Kule ambapo ulisema hatuna watoto, katujalie watoto. Hatuna kazi, katupe kazi na kazi nzuri. Hatuwezi ongoza, tujalie neema ya kuongoza na tuongoze vizuri. Huduma zetu hazifai, kaimarishe huduma ambazo tunatoa. Katende na katende kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Tufungulie njia na tangaza surprise miracle katika maisha ya kila mmoja wetu.
Ya kila Ana ambaye ananisikiliza. Wamekutusi na kutukana kwa muda mrefu. Ni wakati wako wa kubarikiwa. Ni wakati wako wa kuinuliwa. Mungu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Kutana na mahitaji ya familia zetu. Usikubali Mwenyezi Mungu wakina Penina waendelee kutuudhi, waendelee kutudharau, waendelee kutufanyia vitu vibaya. Tunakataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Tenda Mwenyezi Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru hata Mama Bikira Maria kwa maombezi yake ya kila siku. Tunaomba aendelee kutuombea hiyo neema ya kumnyamazisha Penina katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu na akawanyamazisha wakina Penina katika maisha ya kila mmoja wenu anayenisikiliza. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Na kweli Mungu tunaomba surprise miracle itakayomnyamazisha Penina. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.